Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Hivi wewe mwanaume, mbona unaniaibisha hivi? Yaani ndani umeona haitoshi, umeamua kuja kunichungulia mpaka chooni.
Allahu akibaru. Mimi nimekuja kukuchungulia jamani mke wangu. Mimi nilikuwa nimekuja kuhesabu pingili za mabati, ule mgongo unavyoingia ndani unavyotoka nje, na nimehesabu mwenyewe umeniona nimeishia 10. Kumbe sikujua maskini ya Mungu kama wewe uko humo ndani. Eh? Mimi nikuchungulia jamani goma langu mwenyewe. Kuku wangu mwenyewe nini kumshikia manati?
Haki ya Mungu. Yaani umeamua kunionyesha dhahiri shairi tabia yako ilivyo. Nasikiaga tu uko mtaani kwamba wewe una tabia mbaya, una kazi ya kuwachungulia watu. Mume wangu, mbona unaniaibisha? Eh? Tabia gani?
Waongo. Mimi sija kuchungulia ile bati lilikuwa chakavu kama unavyoliona. Mimi shida yangu nilitoe mke wangu nikauze skrepa tuweke lingine jipya. Mama usipate shida. Mimi jamani nikuchungulia na kati mtu wewe mke wangu mwenyewe nimekuoa kwa hiari yako, sijakulazimisha. Hatujabakana sisi tulikubaliana. Eh? Na nilikwambia sitokuchezea nitakuoa. Nimekuoa mke wangu. Kosa langu liko wapi mimi mtoto wa mwanamke mwenzio?
Unaniona mimi mtoto mdogo eh? Sioni mimi kipofu eh? Sawa, nimehadisiwa na watu. Leo umenionyesha mwenyewe dhahiri shairi kwamba wewe hii tabia ni asili yako, yani imetoka ndani ya damu.
Basi nyamaza twende tukaombane ndani msamaha hapa utajaza watu.
Muombe msamaha nani? Umuombe msamaha nani? Kwa upuuzi unaoendekeza. Mwanaume mshenzi sana wewe. Yaani mpaka nashangaa kwa ajili gani niliolewa na wewe.
Mama, kwani wewe mke wangu ukoje wewe? Huku nimekuona mwekundu lakini ndani kule tukikaa mbali na nguo zetu unakuwa mweupe. Kwani kuna shida gani? Na usijaze watu basi sinakuja. Nimefumwa leo nakwambia nimepauka si kitoto. Uso tena umetayari nakwambia. Nakuja mama. Mama.
Ndani ya mtaa, shema bwana kuchukuliana ndani ya mtaa, wajinga na Asubuhi mama wanapita, habari zinazaga vichochoroni.
Shoga yangu si watu vipi tena hapa udugu wangu?
We na wewe unabwata kila mtu akusikie. Mimi nimekuita hapa uje ubwate.
Kulikoni tena jamani?
We acha tu. Yaani na siku hizi nipo humu ndani. Naogopa kwenda kwangu, nadaiwa kodi miezi. Yaani nakaa bila hata amani, sijui hata nifanyaje.
Wewe nayo kukimbia kodi kuja kwenye mjengo huu jamani. Unajielekeza hivyo we dada. Unadaiwa shilingi ngapi kwanza?
110,000.
Ndani ya mtaa, shema bwana kuchukuliana msanii ya mtaa, wajinga na wanaojua sana wapo ndani ya mtaa, wambea na
We mtoto, hebu njoo mara moja hapa. Binti, hujambo?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Fatuma.
Ah, vizuri sana. Sasa Fatuma, mimi kuna mtu namuulizia. Nimezunguka sana katika huu mtaa, nimepita mitaa tofauti tofauti mpaka nafika hapa. Yaani sijafanikisha mtu ninayemtafuta. Kuna mtu mmoja namtafuta, mama fulani hivi, anaitwa Mama Wifi. Je, utakuwa unamfahamu?
Mama Wifi, hilo jina kwangu sio geni. Yaani hapa kwa Mama Wifi, yaani umefika. Mimi ndio Fatuma, ni mtoto ananijua.
Ona kisura kilivyomshuka. Eti 110,000. Wewe ukosa 110,000 ndugu wangu?
Nimekuita hapa uje ubwate au nimekuita tuje kuongea nijue unafanyaje?
Kwa hiyo sasa tunafanyeje? Umeniita hapa yani kufanya nini labda?
Nimekuita hapa tujue baadaye tunachongesha wapi, tuende tupate hiyo hela.
Haya, kwa baadaye tujiandae shoga yangu. Viwanja.
Sio baadaye tena naona kupigia simu upokei.
Hata usijali ndugu yangu, leo weekend. Ah, hiyo kawaida shoga yangu. Wewe jiandae tu.
Sawa, hayo ndo maneno. Maana nilikuwa nawaza hapa.
Haya, poa basi, baadaye.
Ndani ya mtaa kuna mambo mengi.
Unamjua eh? Basi vizuri sana. Na mimi kama unamfahamu Mama Ifi, kazi yangu itakuwa imeisha. Sasa sikia Fatuma, mimi ni afande kituo cha polisi hapo Chakati. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipeleke huko anakoishi Mama Wifi.
Nani? Mama Ifi, mi Mama Ifi simfahamu. Nizaa labda umesema Mama Alidi.
Wewe si umeniambia unamfahamu Mama Wifi?
Ni mwenzako ngoma yangu kidogo inacheza. Unajelo hapo nisaidie?
Wewe mtoto. Sasa jelo linatokea wapi? Mimi kuzaa Mama Wifi yuko wapi? Unaambia masuala ya jelo. Ungenielekeza Mama Wifi anapoishi, ninge kupata shilingi 10,000.
Eh.
Ah. Haya. Basi sawa.
Kuna mambo mengi.
Asubuhi mama wanapita, habari zinazaga vichochoroni. Kila mlango una simulizi, kila tabasamu lina siri moyoni.
Mama. Mama.
Vipi mama yangu? Nimekuja hapa muda mwingi tu na kuita. Una mawazo gani?
Ni kweli mwanangu, na mawazo, na haya mawazo yataniua.
Asubuhi mama wanapita, habari zinazaga vichochoroni.
Lakini mama yangu nakuomba tu usiwe na mawazo hayo. Haya, mimi naondoka, niko tu nataka nikusalimie.
Haya.
Haya, kwa heri.
Kila mlango una simulizi, kila tabasamu lina siri moyoni.
Kijana anatafuta maisha, mikopo imembana kila siku.
Mwingine anaota mafanikio,
lakini njia imejaa vikwazo vingi.
Ndani ya mtaa kuna vilio na vicheko. Ndani ya mtaa mapenzi na
Shoga yangu vipi?
Afadhali nimekuta udugu wangu.
Mbona yai?
Mguu wako unajua.
Kuna nini tena kwangu?
Yaani uko njiani nilikuwa nabatisha batisha. Inaendea huku niende huku udugu wangu namkuta wapi? Mungu wangu, afadhali nimekukuta. Hapa mwenzako friji langu aligandishi. Ndani ya mtaa wetu huu kuna kiroja.
Viroja gani tena?
Si huyo shoga yetu.
Kafanyaje?
Si watu amekuwa mdogo. Yaani amekuwa hivi, anadaiwa kodi. Nimemkuta bonge la pango, anafua kisura kimemshuka.
Odi.
Karibu.
Asante, habari za saizi?
Salama.
Kwa majina naitwa Afande Mingisi. Natoka kwenye kituo cha kati cha polisi.
Mbona mfuko chini?
Mama mwenye nyumba yake anamdai kodi. Mama mwenye nyumba yake asubuhi yupo pale, mchana yupo hapo, jioni yupo hapo. Udugu wetu anatia huruma, anajizalilisha yule dada jamani.
Kwani si watu wana shida gani mpaka anakosa hela ya kodi? Kwa hiyo kila siku kuweka bukubuku na anajua anakaa nyumba mtu anashindwa.
Hilo mwenzako ndo nimejiuliza.
Kwa hapo ulikuwa unaelekea wapi?
Yaani huu mguu wangu kwako. Ndo nilikuwa nakutafuta wewe. Mungu si Asmani. Na friji langu hili hapa ndo nimekukuta hapa, nimekupa vionjo. Bado sijakumalizia mambo yenyewe udugu wangu.
Subiri nikwambie.
La ya story wanasema mkae chini matako haya. Yaani muongee story zieleweke na mikono kugongana. Upo shoga yangu?
Aswa.
Cha msingi hapa mnapoenda hakuna hata umuhimu. Kwa hiyo mguu wangu na wako bibi tugeuke nyumbani.
Twende baba.
Twende tukakae tuyaongee mwenzangu.
Haya sawa, karibu.
Mama Ifi nimemkuta?
Hapana.
Ah, sawa. Nimeelekezwa anaishi hapa.
Huyo aliyokuelekeza kakosea kusema za kweli. Wala hata ishi hapa. Na hata simjui. Hapa naishi mimi pamoja na mdogo wangu Fatuma. Mimi naitwa Chaupepo.
Sawa. Mama Ifi anatuhumiwa kwa kuchukua pesa za mikopo na kutokurejesha kwa wakati.
Sawa, lakini haishi hapa na hata simjui Mama Ifi ndo nani.
Sawa, hakuna shida. Nashukuru kwa mapokezi yako. Nikutakie siku njema.
Haya sawa.
Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa.
Eti naisha kwa kesi. Mpaka na maafande tena kufuatana nyumbani. Ah, mama tutafutia nini jamani eh? Ah, kwa kweli nimechoka.
Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa.
Ya mimi sidhani kama ni mwanamke atakuwa mwanamume mwizi. Anafungua mlango wangu, anaiba. Bila kunionea huruma mimi.
Yaani mimi mwenzenu mimi nilivyochanganyikiwa hivi kweli mtu anatoka huko anaingia kwenye nyumba ya mtu anafungua mlango anachukua nani sabufa langu anachukua na feni. Hawana hata huruma kwa maisha niliyokuwa nayo mimi ya kunifanya kitu kama hiki jamani. Hivi huyu binadamu au?
Mama. Shikamoo.
Yaani mimi shikamoo haina msaada wote hapo shikamoo. Yaani haisaidii kitu chochote. Mimi naielewa hapa.
Usielewe kwa nini?
Mimi nimeibiwa.
Umeibiwa nini?
Nimeibiwa sabufa na feni.
Mbona majanga hivyo mazito mamangu? Mara watu wanakimbia na hela zako, mara kuibiwa feni, sabufa. Mbona utachunda mwaka huu mamangu kwa hivyo vitu jamani?
Kwa hiyo mmeona maneno ya kunijibu mimi kuchunda. Kuchunda sikunikebei huko au? Mtu ukimwona mwenzenu ananyoa nyie tieni maji nywele zenu, kesho mtanyolewa nyinyi. Sio hayo mnanifanyia mimi. Yaani si mnanikebei haya.
Ili jipya udugu wangu.
La ngapi hilo? La tatu. Yaani ndani ya mtaa, ndani ya mtaa kweli kweli. Ndio kwanza wiki moja mambo matatu. Je, hiyo wiki ya pili ikianza?
Kwanza umama ninavyomwonea huruma jamani. Yaani atachanganyikiwa zaidi hapa. Sina mtoto wake huyo. Mtoto wake labda atamsaidia matatizo shoga yangu.
Nani kasema mtoto akakusaidia? Hey, hayo mengine shoga yangu. Twende.
We bwana kwani tunaenda huko au?
Hata sielewi kama ni huko au huko au tubadilishe njia.
We, yani tumepata taarifa moto moto hizi tuendelee na safari.
Twende hivi.
Hem twende.
Mama Utamu analia, madeni yanamchanganya. Mama uweficha upepo, anamtafuta. Oh, ushirikina umetawala, watu hakuna kulala ndani ya mtaa, wambea na vigagula wapo ndani ya mtaa, wajinga na wanaojua.
Ni mkubwa, habari.
Salama.
Mimi nimekuwa kama bahati kuonana na wewe. Yaani mimi ni mgeni kwenye mtaa mkubwa. Unaelewa? Nimetokea huko Newala. Ndani ndani kwa kijijini huko. Nimekuja hapa, shida yangu kubwa ni moja tu. Natafuta pa kuishi.
Kinaya anatafuta chumba.
Aya we vipi?
Mi poa.
Umetoka wapi?
Yaani dada, leo nilichokutana nacho nilisikia hadi kizunguzungu. Yaani nilikutana na askari sijui wakata sijui wa wapi, hata simuelewi.
Kwa hiyo Akakwambia nini huyo askari?
Akauliza unamjua mama Ifi? Tena na mimi cha kulopoka nikasema ndio namjua.
Au unatafuta chumba cha kukaa?
Mimi kweli ni mwenyeji wa hapa, lakini hicho chumba unachokitafuta pasipokuwa na dalali huwezi kupata. Mji huu ili upate chumba lazima uwe na dalali.
Kwani kukuelekeza mimi nimefanya makosa bi mkubwa? Yaani nakwambia na shida kweli, natafuta pa kuishi nipate kukaa. Sasa wewe ndo ungenisaidia bwana, mjukuu wangu na wanangu nisikilize. Nyumba inapatikana sehemu fulani njoo. Sio makasiriko.
Tena makasiriko kweli, mimi najua we mgeni, ila hicho unachokitaka utatembea mji huu wote kutwa mzima huwezi kupata, kwa sababu mji huu ili upate chumba lazima uwe na dalali. Sasa unapotembea kila sehemu utakapoenda utaambiwa chumba hamna, chumba hamna, chumba hamna, kwa sababu kila dalali ameshika nyumba za hapa. Ili upate chumba mpate dalali. Labda ungeniambia mama, yani wewe je, kwa hapa unapoishi unamjua dalali wa chumba ili unipeleke akanitafutie chumba, ningekuelewa.
Mimi nimekuelewa. Ninavyoonekana mtaa wenu kuna vipengele kibao tu. Mimi hata kama nikitaka chumba utasikia pitia dalali.
Sio demu tu, hata ukitaka kwenda gesti hiyo Mtibu naiangalia hapo hiyo. Lazima kama unataka uende huko upate dalali akupeleke hapo Mtibu. Bila hivyo huwezi kupata.
Mimi nitaona sheria ngumu kweli. Sasa nisikilize. Mimi mama yangu nimekuelewa. Nisije nikakukosea adabu bure hapo kama nakutaka wewe ukaniambia mpate dalali. Mambo akaenda vibaya sio kweli.
Hey, ndo anakuja hizo habari kunipa askari wa kata. Niliishiwa na nguvu hadi nikasikia kizunguzungu.
Ukamwambia kwamba mama Wifi ndio yuko wapi, ukamjibu na wewe?
Nikamkana. Nikamwambia mama Ifi simjui. Nilizaa labda umesema mama Alidi.
Mbona umefanya vizuri? Maana mguu mimi mwenyewe niko namtafuta wewe mama Wifi sijui. Ananitibua. Sijui naelewa. Kaja huyo askari anajifanya yeye askari ya kituo cha polisi na kati. Kanikuta nyumbani, natoka zangu chooni, anambia dada, sijui namuulizia mama Ifi. Nilimkana nikamwambia mama Ifi simjui. Mimi naitwa Cha Upepo, mdogo wangu anaitwa Fatuma. Haya, na mama Ifi wapi na wapi na sisi?
Yaani dada, yani umemkana kama Yuda alivyomkana Yesu. Yaani kama vile mimi niko akilini kwako na ukawa akilini mwangu. Yaani kama vile tumepiga hapo kama pele.
Kwa hiyo huyo mama umuona?
Yaani dada, nilitoka hapo kasino nikaenda huko Ubanda. Hapo yani hapo kote hapo sijamuona.
Kasino ndo wapi?
Wao pajui mama anapokunywa mitaputapu yake pale.
Bila kuchoka, jua lisijalikazama. Si unaelewa? Naenda, unaenda. Tutakutana nyumbani.
Sister, let's go.